Karibu sana kwenye Ngasa Updates kutokea hapa Ngasa Online TV na kusogezea taarifa kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Na mimi naitwa Given Segumba. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameridhia mapendekezo ya nyongeza ya mshahara ikiwemo kima cha chini kwa watumishi wa umma kwa asilimia 23.3. Mapendekezo hayo yaliyowasilishwa Ikulu ni mwendelezo wa kikao cha Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alichofanya hivi karibuni mkoani Dodoma na kupokea taarifa ya wataalamu kuhusu nyongeza ya mshahara. Nyongeza hiyo imefanyika kwa kuzingatia pato la taifa GDP, mapato ya ndani yanayotarajiwa kukusanywa katika mwaka 2022-2023 na hali ya uchumi wa ndani na nje ya nchi. Kutokana na hatua hiyo, katika mwaka wa fedha 2022-2023 serikali imepanga kutumia kiasi cha shilingi trilioni 9.7 kwa ajili ya kugharamia malipo ya mishahara ya watumishi wote katika serikali kuu, serikali za mitaa, taasisi na wakala za serikali. Hivyo bajeti ya mishahara ya mwaka 2022-2023 ina ongezeko la shilingi trilioni 1.59 sawa na asilimia 19.54 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka wa fedha mwaka 2021-2022. Wakati huo huo, Rais Samia amepokea mapendekezo ya kanuni mpya ya mafao ya pension kama shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania tukta ilivyoomba Mei Mosi mwaka 2022. Mheshimiwa Rais Samia ameridhia na kuielekeza wizara yenye dhamana na masuala ya hifadhi ya jamii kuendelea kushirikiana na tukta na chama cha waajiri nchini ATE ili kukamilisha taratibu za kuhakikisha malipo ya mkupuo ya asilimia 25 yaliyokataliwa na wadau wa mwaka 2018 yanapandishwa hadi asilimia 33. Imetolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Kwa updates taarifa mbalimbali kama hizi, usiache kuwa karibu na Ngasa Online TV kwa kusubscribe ili uwe miongoni mwa wale ambao watakapata taarifa pindi ambapo takuwa tumeziweka.